Naomba nitoe msisitizo na kuomba vijana wetu na wazazi pamoja na walezi kupitia mwongozo kwenye mtandao na vile vile kufuata maelekezo yaliyomo ndani. Moja ya maelekezo hayo ni muda wa kuomba mkopo kwa njia ya mtandao wetu wa Online Loan Application Management System, yani OLAM, kwa mwaka wa masomo 2024/25. Dirisha la kuomba mkopo sasa hivi limefunguliwa wazi na litakuwa wazi kwa siku 90. Hii ni kwa mara ya kwanza tumeisogeza mbele ili kusudi tuwape muda zaidi vijana wetu wapitie na vile vile waweze kujiridhisha na wafanye waombe mkopo kwa uangalifu na kwa umakini ili kila mmoja wetu apate fursa ya kuomba mikopo hiyo. Kwa uzoefu wetu tunadhani kwamba siku 90 zinatosha. Na kwa kuwa muombaji amejiandaa na nyaraka zote muhimu anazo, itamchukua kwa kiasi cha dakika 40 kuweza kujaza na kukamilisha maombi yote kwa njia ya mtandao. Hivyo tunaomba tuwasisitize wazazi, walezi pamoja na wanafunzi wapya kuzingatia muda uliotolewa, na hatutarajii kuongeza muda baada ya Agosti 31 mwaka 2024. Kwa mwaka huu unaoanza wa 2024 na 25, serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 787 kwa ajili ya mkopo na ruzuku kwa wanafunzi takriban 250. Hili ni ongezeko kubwa kulinganisha kwa mwaka uliopita, na idadi hii imeongezeka ya wanafunzi imeongezeka kutoka 224,000 ambayo ni kwa mwaka 22, 23, 24 kwenda hadi 250,000. Ongezeko hili kwa mwaka huu unaoanza wa masomo ni takriban wanafunzi 25,900 na 25,944. Wito wetu kwa wanafunzi wanaomba mkopo ni kuhakikisha wanatimiza wajibu wao kwa kusoma miongozo ambayo tumeitoa tarehe 1 Juni hadi tarehe 31 Agosti, na vile vile kuzingatia wakati wa mkopo, wa maombi ya mkopo.
Kama ambavyo miongozo yetu huwa tunaitoa, kuna vigezo mbalimbali ambavyo vinatumika ili mtu kuweza kupata mkopo, na vigezo hivi vinaisaidia bodi ya mikopo kuweza kutoa mikopo kwa wanafunzi wenye uhitaji zaidi ukilinganisha na wanafunzi wengine. Hata hivyo, utoaji wa mikopo mwanafunzi anapokuwa chuoni akiwa ameshafanikiwa sasa kupata mkopo, huwa unatolewa kwa kuzingatia kalenda ya masomo ya chuo. Na kalenda za masomo za vyuo zinatofautiana, sio vyuo vyote vinafungua kwa wakati mmoja au vinafunga kwa wakati mmoja. Kwa hiyo sisi huwa tunatumia kalenda za vyuo kujua ni wakati gani ambapo tunatakiwa kufanya disbursement, kwa maana ya kupeleka malipo kwa wanafunzi. Lakini zaidi ya hapo pia kwa wanafunzi ambao wanaendelea na masomo, huwa pia kuna kigezo cha kuhakikisha kwamba mwanafunzi amefaulu kuendelea mwaka mwingine wa masomo.